Bwana, Wanayanga baada ya kupoteza mchezo kwa mimi ninaweza kusema dhidi ya FAR Rabat, ni kama matumaini yameisha kabisa, hadi watano wanakuambia kwamba kwa Yanga hii ya sasa hivi na jinsi calculators zinavyosema ni kwamba robo finali mnaisikia tu, lakini kuifikia itakuwa ni ngumu. Kwako unasemaje?
Kwa upande naweza kawakubalia, kwa upande kawakatalia. Vote viwili vipo. Kwa sababu takwimu zinaonyesha kuna upande kubali wana Yanga, kuna upande mwingine tukatae. Maana kwenye ukweli tuweke kwenye ukweli, na sipokuwa ukweli tuseme sio ukweli. Kwa takwimu inavyoonyesha, kwa takwimu mpaka hivi sasa inavyoonyesha, nafasi ngumu sana.
Nafasi ipi?
Kwa sababu sisi tunahitajika tumfunge yule bwana zaidi ya goli 3. Alafu FAR Rabat afungwe ni hadi zaidi ya goli 2. Wale ni Waarabu. Wakilegesha asili yao hatutoboi. Wakilegesha asili yao hatutoboi. Kwa sababu wana asili ya umimi. Yaani kwenye kumpiga adui wapo wote. Wakirudi ndani Waarabu ni wanafi. Wanagombana wenyewe kwa wenyewe.
Wanasema wataachiana tu.
Yaani mimi nakwambiaje, nimeishi nao miaka 15. Katika maisha yangu baadhi yao nimeishi nao miaka 15 na nimefanya na kazi kwao. Kuanzia wa Yemen wote na wafahamu tabia zao. Wa Misri wote na wafahamu tabia zao. Mpaka wa Morocco. Na nje na Morocco, nje na bara hili la Afrika. Kwa sababu wengi tunakuwa nao. Kwa wanapotaka kupambana jambo moja la kinafiki juu ya mtu mweusi wanakuwa lao hili Wanapotaka kugombana wenyewe kwa wenyewe kinafiki wenyewe, kwa sababu wana unafiki ndani kwa ndani, ndio tena wanagawanyika.
moja.
Mimi naamini kwenda kupo, lakini tushinde nyumbani kwanza.
Ndio anasema mechi inayofuata si JS Kabylie, mumfunge, mnamfunga hizo goli tatu zitafika.
Ndio. Wewe ukimfunga JS Kabylie hata goli 15, kama kule FAR Rabat kashinda goli 1 vipi? Unasemaje? Tumeshinda Yanga goli 20 hapa kwa JS Kabylie. Aya, FAR Rabat ka draw na Al Ahly, unasemaje hapa? Tunaenda hapa? Msingi sio migoli, msingi pointi. Sasa tumefeli.
Tumefeli.
Tumefeli. Yaani live kabisa.
Uione
Nchi hii ina wagonjwa hawa watatu.
watatu.
Mgonjwa wa kwanza anapumulia pua mbili ni Azamu. Sio, umeelewa? Mgonjwa wa pili anapumulia pua moja PSU ni Yanga. Tusifichane kule mbele lembana hakuna hiyo.
Yanga pungulia ICU.
Tupo SU. Sasa kama kule wakitoka draw na Arabu wewe unaenda wapi? Si msiba huo ushakufa.
Kwani unaiona Yanga yako ikitembea robo finali?
Sisi yaani sisi game ilikuwa ya muhimu ambayo ya kupasua ni ile FAR Rabat ambayo tumetambwanga mbwanga ujinga ujinga. Wewe tunakaa nyuma kama nini, wewe uliona mechi gani Yanga tukakaa mfumo ule?
Kwa shughuli yenu imeishia kule.
Tunacheza na hali kwao. Hatujazuia vile. Kwa nini vile tuseme wazuia ile hali kwao? Mimi nimeshangaa.
Kwa hiyo shughuli yenu imeishia kule.
Mimi kwa mtazamo wangu na kutazama kwangu mpira miaka yote. Sijui. Yaani sijui. Trump akaongea Kiarabu, haiwezekani, uongo huo.
Uongo kwa nini?
Hakuna kitu kama hiko. Kwa takwimu inaonyesha mgonjwa wa kwanza ni Simba, umeona kafia hospitali ya mtaani kuisha. Hata ashinde goli 15 yeye ni chaka tu. Simesoma. Mgonjwa wa pili ni Yanga ambaye ipo ICU, anapumulia pua moja. Kwa kutegemea mategemezi eti huku tumfunge goli 3 bila, kule Al Ahly amwache amfunge ndugu yake. Hivyo na akiti mamwe. Wazalamu wamekutana, wewe Wazalamu watazuliana hapa. Si lugha tutaongeleka, habda kesi imeisha hiyo. Halbata kesi imeisha hiyo. Filbashiri wamemaliza. Sisi tumekwisha. Tusiongopeane wana Yanga, Simba, tutegemee huyu anayopumulia pua mbili Azam huko alipokwenda. Na akizingua out.
Lakini wanayanga wengi wameshajihakikishia kwamba hii mechi kuvuka lazima, goli tatu kwao ni ndogo za kawaida.
Usinilazimishe eti dona niseme eti ubwabwa, hapana. Au umeweka mchele niseme hii dona, hapana. Nasema kile ambacho nilichokiona, nachokifahamu. Kwenye ukweli tuongee ukweli, wana Yanga, wana Simba na wana Azam. Sisi ni wagonjwa watatu kwenye nchi, tumekwenda kugombania huko nje, kilichotukuta ndo iko kuwa mgonjwa wa kwanza ameshakufa. Simba Sports Club, Mangungu Sports, hawashakufa tayari.
Yeah.
Sisi wagonjwa wa pili tunapumulia pua moja, tupe ICU. Tunategemea tegemezi kudra za Mungu sasa. Kule hiari amfunge yule jamaa na sisi tumfunge jamaa kwa goli 3. Wewe hawa jamaa tusifanye mchezo, wametoka draw na Al Ahly kwao. Na asili ya jamaa ni draw. Sisi wenyewe tumetoka na draw kwao.
Haya, which is which blow up. Vitu vingine tutazame tuongee ukweli. Kama mechi ya FAR Rabat tumeruhusu ndugu zetu. I say inasikitisha ndugu yangu, yani vitu vingine mpaka kuongea vinakuwa ni pazito yani.
Kubwa Yanga itoboi kokote.
Kwa Boka au?
Wewe unavyoiona Yanga ni kokote.
Mimi binafsi nishasema tusongopeane. Wana Yanga, mimi ndio kwa mwana Yanga wa kwanza. Kwa takwimu tushatoka na hatuendi popote. Tumeferi mechi hizi mbili. Mechi ya kwanza tumeferi ni ile hali hapa nyumbani. Mechi ya pili na FAR Rabat kwa tumeferi. Mfumo ule ule tumeenda kwa tumegoza mfumo, hatuja kucheza hata siku moja Yanga ianzishwe. Wewe uliona lini Yanga ikazuia kama Mourinho?
Imetokea.
Uliona lini? Tujacheza mechi za ugenini sisi.
Kwa tafuta suluhu.
Kwa nini asa pira hili tungelicheza kule Misri tusingefungwa mbili? Wewe mwanzo mwisho lini umeona? Na beki huyu huyu mmoja, beki huyu huyu anatuchomesha.
Boka. Sasa Boka hii mechi ya mwisho amefanya nini?
Mechi ya mwisho na ile hapa nani alichomesha?
Si hapa sio kule.
Simba kawaua Kapombe, Yanga kawaua Boka. Hakuna cha kuficha.
Sasa Boka si lilipigwa shuti refu Boka
miguu mirefu, ingekuwa Shabalala pale mfupi mpira ungemgonga bwana, songo peane bwana. Boka katuchoma mechi mbili bwana.
Sasa kachoma jibu.
Katuchoma mechi mbili hatuwafichana bwana. Na kwa lipi?
Unaona wasama na Boka.
Sina uhasama, lini nilimsema vibaya? Boka kazingua, Kapombe kazingua. Na ndio maana mivilabu hii ipo hapa hapa.
Sasa unamsema Boka kwa sababu kapigwa kitobo.
Shabalala kapiga muda gani?
Shuti ilikuwa refu.
Shabalala kakaa muda gani?
Muda mrefu.
Ametoka muda gani?
Dakika za katikati.
Kwa hiyo dakika, yani kipindi cha pili aliingia. Kwa dakika kama za 50 na kitu hivi akatolewa. Akaingia Boka, akatumia dakika 23 tu.
Goli.
Goli. Dakika 83 tunafungwa goli la kijinga kabisa. Tumekaa, tumezuia, tumeshindwa kushikilia bomba bwana.
Uwezo.
Sio uwezo. Engeachwa yani ile siku ile, unajua nikwambia kitu kimoja ndugu mtangazaji. Mfano wa ndugu zetu Mangungu FC au sio bwana? Simba Sports Club au sio bwana? Simba, kocha Simba naye alimshangaa kwa kitu kimoja tu. Kitu kidogo tu. Timu ya kucheza mechi za kimataifa anaiacha nje, anachezesha wachezaji wa kucheza na JKT. Oh, sijamuelewa kiukweli. Na kocha wetu ile mechi ile kaiamua yeye. Kwa sababu wachezaji wa kubadilisha muda mrefu alishawaona. Pacome nje. Pacome tangia mechi inaanza hajaonekana kacheza mpira gani. Hata mwanao ukimuuliza anasema ile mpira Pacome kacheza nini? Jibu hakupi.
Kiwango cha Pacome kimeshuka.
Akijashuka mechi moja tu kishuke. Mechi moja tu.
Shida ilikuwa ni Shida ilikuwa ni
mechi moja tu. lipo jambo, lipo jambo. Inawezekana lipo jambo. Sisi watu weusi baba. Hakukosi jambo. Kama sio kocha basi Pacome ana maswali ya kutujibu na Yanga. Kama sio kocha ana maswali ya kutujibu ile mechi. Boka ndo kabisa. Yaani Boka ndo kabisa ametuboa. Atubembelezani katuboa. Katukosti mechi muhimu mbili zote.
Lakini wahenga wanakwambia kwamba usiolizania liweza likawa.
Kwa nani?
Kwa Yanga. Anaweza kufanya maajabu katika maajabu saba.
Kwenda robo.
Ajabu saba itakuwa la Yanga hii.
Wapi?
Kuingia robo.
Kaka, tuongee ukweli. Kila mtu ana mapenzi yake na kila mtu mpira anavyofuatilia na jinsi anavyokwenda na jinsi maono yake anavyotazama mbele. Mechi ya Yanga ya muhimu ilikuwa na FAR Rabat kule. Kama tuliweza kushikilia bomba dakika mpaka 83 tunafungwa goli ambayo hata songo songo, hata mechi za ndondo ulioni. Bro, inauma. Unajua ile mechi imeuma sana. Ndio mechi ilikuwa muhimu ya kuamua sisi kwenda au kurudi. Haya, anakuja huyu jamaa hapa nyumbani Mwarabu, au sio? Tumemfunga goli 10. Kule ile hali kadro na yule jamaa, unasemaje hapa?
Fresh.
Unaenda? Tunaenda Yanga hapo?
Wewe kwako unaonaje?
Tunaenda hapo?
Muendi kwani?
Wapi? Na beki gani tena? Boka huyu huyu tunaenda wapi?
Kulima viazi.
Asha tu, yani mimi nakwambiaje? Simba kachomesha Kapombe, Yanga Boka kachomesha. Hakuna vya kuficha. Habari za kusema hapo robo finali mwaka huu tufute. Yaani mimi ndo Yanga wa kwanza kuongea ukweli. Tuseke mapenzi kutoka ovyo ovyo tu.
Hii inaonyesha kwamba ile kauli aliyosemaga Engineer Hersi, rais wa Yanga, kwamba nia yao ni kufika makundi tu.
Mipango sio matumizi bro.
Hii tumeona ameshafika Ina maana mjapungukiwa kitu.
mipango. Mipango sio matumizi. Hii kauli kwanza, sisi shida yetu tuingie makundi.
Mshaingia tayari.
Tushaingia mwaka wangapi huo?
Alisema shida yenu ni kuingia makundi msimu huu.
Msimu huu. Na msimu uliopita?
Yaani hiyo kauli alitoa msimu uliopita kwamba msimu ujao nia yetu kubwa ni kuingia makundi.
Makundi au sio?
Mmeshaingia tayari.
Sawa, tumeingia.
Kwa huko hivyo vingine ni kama nyongeza. Sasa umeenda kununua sambusa 20, umeongeza sambusa 2.
Sasa kwa mpira huu hapa tusiongopeane, tunakwenda robo, sisi tushakwama. Walabu lao moja kaka. Akitoka draw yule na 10 yule na 9 unaenda.
Kwa upande fulani imefanikiwa kuingia makundi.
Makundi hauko kwa upande wa makundi alhamdulillah tumeingia.
Basi zingine tusipotezee.
Haiwezekani eti kwa sababu umeingia makundi eti umetupiwa kopo la hela unatupa chini. Mimi nishaingia makundi naondoka, uliona wapi?
Kwa hiyo mnataka hela.
Sasa tumeferi kwa sababu gani? Mungu kwamba tumeferi Yanga. Tumesajili kimkakati mbili na kati. Upande wa babeki huku hatakuwa kea kutazama kama upande gani unaenda unaruzu, kwa sababu Boka mechi ya kwanza katuferisha. Mechi ya pili anaingia Boka tunafungwa kipindi hiko hiko na mpira unatokea kwake. Si umeelewa? Si mlaumu ajui mpira, ila nimeshindwa kuelewa kwa sababu gani katufelisha na atufelisha.
Kwa hiyo inaonekana kwamba mara nyingi Boka ndo amekuwa akiwachomeshaga mechi zote
Hizi za kimataifa katuchomesha yeye.
za kimataifa.
Baba, hii mwana Yanga yote aongea, koroge, apike, anywe, mimi ndo nishaongea. Boka ndo katuchomesha.
Mechi zote.
Kama Simba Kapombe. Kapombe mechi inaanza dakika ya kwanza tu ipo usingizini, haipo kwenye mpira.
Mechi zote mlizofungwa za kimataifa.
Kama nani? Mechi za kimataifa?
Zote zote mlizofungwa.
Fuatilia. Fuatilia.
Boka.
Fuatilia. Wewe fuatilia utaniambia bwana kini. Fuatilia utaniambia.
Ni Boka.
Kama alikosea Max utaniambia mpira kushoto. Fuatilia utaniambia. Na mechi hizi mbili za muhimu ambazo tumefungwa hapa na Hari. Tutoka draw hapa. Ile goli ipitia wapi? Kulia kushoto. Ongea, usiogope.
Kwa Boka.
Afungwe mtu hii michezo wapi ilipitia?
Boka.
Haya, na mechi hapa ya juzi Tobo kapigwa nani?
Boka.
Unajua maana ya Boka kwa watu wa Tanga? Siongei nitafungwa.
Ongea.
Boka kwa watu wa Tanga kwa Wasambaa Boka maana mwanaume asiyokuwa na nguvu.
Kwa Boka ana nguvu.
Mimi sijaongea hilo, ndio unalazimisha niongee, lakini kiukweli ametufelisha Boka.
Sasa ili Yanga aweze kufuzu robo finali afanye kitu gani labda?
Hapo ni kupiga magoti tu. Na kuna malaika wawili, kuna malaika mtaka shari na mtaka heri. Sasa kumwambia mtaka heri, bwana umeyaona tulipofikia, naye atatuuliza swali vile vile, kwani mimi na nyinyi nani alojifelisha mwenyewe? Tutamjibu na Yanga tumejifelisha wenyewe kwa mfumo wa Mourinho style. Mfumo ule duniani sasa hivi hakuna. Ndio mfumo ambao sisi tulioingia nao siku ile, hatushambulii. Tazama dakika 6 Yanga alizoshambulia. Tulivyofungwa dakika 83. Kutoka 83 mpaka 90 mpira wote wa Yanga, mipira nguzo juu, tumeshika vichwa, kiuno, haya. Umeona?
Dube tunamuongelea vipi Dube hapo?
Dube ile mechi dakika chache zilizocheza Dube nilimwona mtu. Serious. Dube alikuwa mtu dakika chache zilizoingia. Na dakika zile ndio Yanga imeruhusiwa kucheza. Kama tungeruhusiwa Yanga kucheza tangia kipindi cha kwanza kinaingia kile, au sio? Tusingekosa magoli sisi. Bado narudi kule kule, kocha na Boka, ili mnalijua. Mimi simo.
Wow.
Kocha mfumo wako Mourinho style kwenu. Boka ujitazame na wewe ukizingua msimu ukiisha kwenu.
Sasa kwa kuwajibu sasa, kwa kuambia ndugu zenu wana Yanga wale wanaosema kwamba hii robo tunaenda nusu tunaingia mpaka finali, unawaambia nini wao?
Ami kauli yangu ya mwisho ndio hii nasema kwa wana Yanga wanaosema kauli hiyo tunaenda. Zilongwa mbali, zitendwa mbali. Hapa twende mbali, tutamalizia hapa hapa. Na tukifanya masiala tutamaliza na pointi 5, Simba tamaliza na 5. Tutakuwa sawa. Matusi yale yale. Wagonjwa watatu hawa. Mgonjwa wa kwanza anapumulia pua mbili Azam. Lakini yeye akijichanganya huko anarudi huko akiwa kwenye sanda. Mgonjwa wa pili ni Simba Sports Club ambaye ndio kashakufa hospitali ya Kibongo. Haijulikani monchwari yuko wapi. Mangungu timu. Mgonjwa wa tatu anajulikana ni Yanga mwenyewe ambao tupo ICU tunapumulia pua moja. Eti Eli hali kule atakubali ashinde na sisi tushinde. Wale Waarabu tuweke maximum vitu viwili ama vitatu. Wakisema ndio ndio. Wakikaa salamu aleikum salamu aleikum ya baba ya baba lao moja tutoboi. Mimi nachokiona hapa tumeferi kaka.
Tumefeli tayari.
Tumefeli kwa staili hapa ya Mourinho style tumefeli. Mourinho style imetuponza. Tuongee ukweli kama Simba alivyoponzwa na Kapombe, tazama mechi zote Simba walizofungwa. Magoli yalipitia wapi? Mfumo ulipitia vipi? Na watu walifeli vipi? Kapombe ni mchezaji mzuri ila umri ushamtupa. Mnanisoma? Ni mtu ambao kumchezesha mechi za JKT, Singida, umeona? Kwenye mechi za kimataifa kuna watu kocha Simba aliwaacha nje.
Na alipoingiza Simba ilibadilika. Na kwa kuwakumbusha wana Yanga, tusidharau Simba unaiona. Kwa sababu tulivyokuwa tunajitafuta sisi, tulikopa papatu papatu, na tulivyoanza kujivuta tuliwaona hapa baadhi ya wachezaji kutoka Kongo hawajatuamsha, sasa tumekaa kwenye amsha. Ile Simba iliyocheza kipindi cha pili tuitazame kwa jicho, kwa macho mawili. Wale ni wachezaji. Tofautisha na kipindi cha kwanza. Kama sisi kocha wetu alivyofeli kipindi cha kwanza, anatuachia Pacome, anajigonga gonga miguu mpaka mpira tunajua kufungwa, tusiende na roho hiyo. Na kujipa matumaini kule tunatoboa. Hii robo finali tunaingia, sisi tushaferi, tusongopeane. Wana Yanga robo tumefeli. Kwa takwimu zinaonyesha, kwa calculator hata kimasikio aliyofumba hivi, atumeferi. Mechi muhimu ya FAR Rabat ile pale, ambayo mechi ilikuwa na uwezo wa kushinda ile. Tuko na uwezo wa kufanya lolote kama tungecheza, sio kuzuia. Tumezuia mwanzo mwisho bwana. Hata hiyo Chelsea yenyewe zuiagi vile. Inazuia sometime dakika 10 inacheza. Sisi mwanzo mwisho tunashambuliwa katikati ya uwanja mpaka golini, kipa anachoka, mabeki wamechoka. Anaingia beki mpya mwenye punzi, kachoma.
Kwa mwendi mjini.
Mjini hatuendi tena. Hapa hakuna. Kwa takwimu sisi tushatoka. Hawa Simba ni marehemu kabisa, hatuwahesabu. Azam apumulia pua mbili. Hapa kashinda goli moja, atakao na kule na kule akashinde. Sasa we kwao itokee bahati, Ibenge dua. Lakini kwa wana Yanga na Simba tumekwisha.
Sasa bwana alikuwa ni shabiki kichefuchefu kwa kutoa maoni yake. Shukrani sana.
Anashukuru ndio hilo kaka, tumekwisha.
Shukrani.
Tumekwisha.
Sawa maisha.
Boka Kapombe. Boka Kapombe.
Watu wazito hao.
Mungu awajalie, ameturegesha mwaka wote wawili nyumbani.
Watu wazito hao.
Wazito wapi wazee bwana, umri ushaenda bwana, kwamba nini bwana?
Vijana sasa hivi.
Umri ushaenda bwana, Boka mzee, Kapombe mzee yule.
Kapombe sio mzee, bado kijana.
Wewe Boka, mimi nimemjua Kapombe si mwaka gani ya Mungu. Huyo Boka takwimu zake tunaonyesha kwenye viklipu na umri wake sasa tukimtazama sura ishatofautiana. Wale wote wazee bwana, sio ngopewe hapa.
Kwa Boka na Kapombe wote wazee.
Wote wazee, wewe wana miaka mingapi wale?
22.
22, watoto wote wa Kiafrika unawajua wewe. 22 wale. Wale wakubwa washazeeka bwana, wa kuchezea timu kama Boka kwao huko, timu ya Mbo ipo kama namba 7 kwenye ligi hivi, kama namba 6.
Kwa
Huyu Kapombe kuna timu za kuchezea sasa hivi, nani TRA unajua ile? Akamalizie mpira wake. Lakini kwa timu hizi kubwa kubwa hatukosti.
Kwa Kapombe
Boka akipanda kurudi mzito.
Kapombe.
Kapombe umri ushaenda, akipanda kurudi kiroba. Ndio umetuchomesha wao wawili.
Kwa Boka hafai kuichezea Yanga, Kapombe haifai kuichezea Simba.
Boka, yani Boka tangia hii usajili unaingia hapa, usajili wa juzi hapa. Mimi nikajua katika watu walikiacho Boka naye yumo. Sikutaka kuongea tu. Boka kwa sasa hivi kwa kuchezea Yanga tuna force kwa sababu muda umepita kusajili. Hata Kapombe muda umepita wa Simba, lakini hawa wote hao haujo.